Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hiyo tu furaha hiyo. Hii ndio Yanga.
Kitu umesahau.
Eh.
Yanga tunataka tuongezewe muda, tuwe tunaenda 120. Yaani tunataka Yanga tuongezewe muda, tunaenda 120. Kipindi cha kwanza 60, cha pili 60.
Cheza kwingine, lakini hii ndio utopolo wanayosema, ndio utopolo original hii.
Hii ndio utopolo wenyewe.
Tuko vizuri. Utopolo tuko vizuri sana.
Naitwa Mustafa Mohamed, mwenyekiti wa matawi kanda ya Temeke. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu na ahadi aliyotoa kocha wetu Mohamed Nabi kwamba tumpe muda wa miezi mitatu. Sasa mwezi na nusu kaanza na ushindi wa goli moja, goli mbili, goli mbili. Leo tumepiga pasi 23. Afu ya kwanza tumepata goli moja, afu ya pili tumepata goli mbili, na ni goli zuri, hazina utata. Chini ya refari wa kimataifa mwenye beji ya FIFA amechezesha sheria 17 zote. Rai yangu, nawaomba wapenzi wa Yanga na wanachama, masuala ya kutukana tukana wachezaji, kujifanya makocha waache, wamwachie mwalimu Nabi. Alitupa miezi mitatu, alisema tumpe miezi mitatu, tumeona kazi yake.
Ni kitu gani sasa mnatarajia kutoka kwa Nabi zaidi?
Kwa sababu mtu anakupa ahadi, unaiona, utekelezaji wake tumeuona. Msaidizi wake bwana nani kazi, mkurugenzi wa benchi la ufundi Mwinyi Zahera yuko juu. Kwa hiyo wote ni washauri makini, watu wa mpira, na benchi la ufundi lote limejielewa. Mwalimu wa viungo na partition yake, mwalimu wa makipa, na ndio maana kipa wetu tunamuona anacheza naye kama mchezaji wa ndani, anajiamini. Ukimfunga kama zege umepasua nondo, ndio umfunge kwa kipa wetu.
Kitaalamu unaweza kusema mmecheza na timu dhaifu. Nyinyi mnalionaje?
Azam sio dhaifu, Azam ni timu tajiri, timu tajiri hapa Tanzania.
Inaweza kuwa na fedha lakini sio kimpira.
Hasa kimpira, si kila mwaka tukikutana inakuwa balaa. Aiza draw wanatufunga moja, sisi tunafunga moja. Leo tumekutana na uchezaji wetu mkubwa, tumewachezea pasi 23 wamekili, na tumewafunga goli moja afu ya kwanza, goli moja afu ya pili.
Ligi imeanza ina mechi chache, ukitazama Simba na Azam unaonaje?
Mimi siongelei Simba, mimi ni Yanga, siwezi kuongelea watu ambao wameshaenda kibla.
Mtawaweza?
Kuwaweza nani Simba? Simba kwa uwanja wa Mkapa hata saa 9 usiku waseme tucheze, tutacheza.
Kimbia lakini wale.
Hatujawahi kuwakimbia, tulifuata kanuni. Baada ya kanuni sheria kufanyiwa kazi tarehe 3 tukaingia tukawapiga, na dabi zote tumewapiga wale wachumba tu kwetu.
Wapiga mkono.
Nasema wachumba tu kwetu, mavi ya kale yanuki. Hata sisi tuliwahi kupiga goli 6 miaka ya nyuma. Kwa hiyo mwaka huu tunakwambia sisi kwa gharama yoyote, kwa lolote, iwe mvua iwe balaa, lazima kieleweke. Hatutaki masiala. Na mtu yoyote atotuletea ujuaji, aiza mwanachama au nani, basi atakiona cha mtema kuni.
Huu mkwala wa nini huu?
Sio mkwala, tunajiamini.
Kocha wapiga mkwala wanachama.
Kocha wetu ametupa miezi mitatu na kazi aliyosema tumeiona. Sasa hatutaki atokee kocha mwingine, hatutaki mtu wa kutukana wachezaji, tutazaa naye tunasema.
Tutazaa naye?
Tutazaa naye mtu Kweli, wewe ukituletea ujinga sisi tunakufanyia ushenzi tu.
au acha utani mwenyekiti.
Si Yanga balaa zote tunazijua.
Tutakutana na wababe zaidi yako mwenyekiti, hapo itakuwaje?
Sisi Yanga tunapotaka
tuita tukwamlie. Waandishi njooni.
Nakwambia sisi tunapotaka letu wabaya sana ndugu yangu, wabaya sana. Tunakuwa kama chui alolaluliwa.
Hamjacheza na Simba lakini mechi za ligi.
Nasema ligi wapi kaka? Simba mna nini? Simba wana nini she? Sisi tunamdhamini Saidi Salim Bakhresa, anatupa bilioni 41 kwa miaka 10, kila mwezi milioni 200. Tuna Sports Pesa, tuna GSM, tuna Taifa Gesi. Tuje tubabaishwe na nani hapa?
Pesa zichezi lakini.
Kaka, mpira pesa, bila pesa uchezi. Wakati huo unakumbuka Mwinyi Zahera tunachangishana na kina Ajibu. Uliona mpira wetu tulivyokuwa tunaenda? Sasa hivi tuko sawa sawa, tuna pesa. Hatutaki masiala.
Safari mtawabeba kuwapeleka kimataifa kama alivyowabeba.
Nasema hivi, sisi hatutaki kwa kubebwa mwaka huu, lazima kieleweke.
Kidudu mtu chochote tumuona anataka kutuharibia, si tutazaa naye.
Kidudu mtu ndo nani huyo?
Kidudu mtu anaweza kutokea tu akaanzisha lake. Kwa hiyo hizo ndo salamu watu wajue, hatutaki swala lolote la usaliti kwenye timu yetu. Wamwachie kocha Mwalimu Nadi, alitupa miezi mitatu, mwezi na nusu, ushaona lilikuwa goli moja, zimekuja mbili, pasi ya 23 na goli afu ya kwanza moja, afu ya pili moja.
Asante.
Zimeongezeka goli, watani zitaongezeka ngapi inavyoonekana?
Sema watani tukikutana kila mtu anaenda na kaburi yake, usiambie mambo ya watani. Waje Mkapa tu, wakigusa shughuli imeeleweka. Waguse Mkapa tu, si uwanja mwingine watatuletea tabu, lakini sio Mkapa. Mkapa wakigusa tu hapa shughuli ipo.
Mkapa.
Wakiwapeleka Kigoma.
Kigoma hatuendi tena, hapa hapa Mkapa. Hapa hapa Mkapa. Hapa hapa Mkapa.
Kigoma unapaogopa?
Hapa hapa Mkapa tunasema Mkapa si ndio uwanja wetu? Kule ilikuwa dharura tu Kigoma. Hapa hapa.
Viwanja vingine unaviogopa.
Au uwanja unatambulika na FIFA kaka. Uwanja mkubwa. Kwa hiyo tukutane Mkapa. Tukutane Mkapa.
Tukutane. Unaondoka ukisikia habari za Kigoma.
Sio Kigoma, sishapita shehe. Yeye alidipu na mimi nikapiga hapa ngawe nani? Ngao ya hisani. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Kwa hiyo kama una lingine sema, nataka kuondoka.
Huko kuna Bangala, kule kuna Mkongo.
Hatutaki au sisi tunasema hapa Mkapa ndio penye mambo yote.
Kwa heri bwana.
Na Manara tunaye TX wetu mpya.
Kabisa.
Anatoa lecture tunafanya vizuri.
Mlizimisi zile mbwembwe zilivyokuwa upande wa
Sema hivi mtoto wetu yule kule alipotea tu kwenda.
Zilikuwa zinauma zile stories zake.
Nasema alipotea tukazaliwa Yanga, karudi kwao yule TX mpya wa Yanga.
Lakini hebu tuwe wa kweli mwenyekiti, kwani maneno yake yalikuwa yaumi?
Yalikuwa yanauma, si alikuwa kazini. Yule ni TX sehemu yote anaweka kambi. Kwa hiyo karudi.
Mbona unanikimbia? Sogea basi.
Mimi nipo tu wewe. Manara karudi kwao, kazaliwa Yanga, yupo Yanga, sio mgeni Yanga. Kule alienda tu kwa sababu ya masilahi, lakini huku ndio kwake.
Lakini mpira kufunga Simba, mpira kufunga Yanga hana. Kwa Yanga ile, sio Yanga ile iliyotoka na ubovu wake. Hajawahi kuifunga hapa. Nyenye mashahidi hapo, anacheza suluhu, tena asazisha yeye. Hata kwa Yanga atakufa saba.
Alafu hii Yanga hii. Hii Yanga hii. Kila timu tunayokutana nayo tunaipa dozi kutokana na ubishi ilionao.
Ya. Bwana kweli kutokana na ubishi aliokuwa nayo.
Tunaipa dozi
KMC yule sisi yule kishampoza mdomo. Na alompoza KMC, labda nikwambie siri. Alompoza KMC miaka yote kukutana naye. Nani mkuu wa mkoa wa zamani, simtaje jina. Alitufunga pale KMC, alitufunga pale KMC, mkoa wa zamani aliwapa KMC milioni 50. Sisi tangu siku kuna hizi dharau hizi. Kwa hiyo KMC nampa dozi kutokana na umri wake. Huyu tumempa dozi huyu mkubwa mwenzetu sasa hivi. Huyu mkubwa mwenzetu sasa tumempa dozi nyingi, tutamdhalilisha. Tunamsubiri huyo wa kujiuzuru. Tumpe dozi atangaze kesho ajiuzuru.
Kwa hiyo wewe unaiona hii ni dhahiri kabisa ambayo Haji Sunday Manara alizungumza. Hii ni dabi ya Dar es Salaam. Kwa sababu tunafahamu katika jiji hili la Dar es Salaam kuna timu tatu tu. Kuna timu Yanga, kuna Simba na kuna Azam. Yanga, Haji Manara anaonekana kuivua thamani Simba na kuipa thamani Azam na kusema hii ndiyo dabi ya jiji la Dar es Salaam. Kweli Simba hana hadhi ya kuwa katika jiji la Dar es Salaam?
Nikuulize wewe kama mwandishi, unavyoangalia kwa Simba ile, Simba kina Kanuti ina hadhi kweli kushinda na Yanga? Hata nikuulize wewe.
Jibu hilo utakuwa nalo hapo.
Mimi sifahamu, ndo maana nimependa kuuliza.
Sisi Azamu labda kidogo, labda tuambie na Mongo. Kidogo labda na Mongo, lakini sio kwa Simba. Simba Kanuti? Baba, Simba ya Banda. Hata saa hizi watu waambie Simba kucheza hapa. Jamani Yanga mudi uwanjani, Simba wanakuja, sina mudi uwanjani saa hizi. Saa hizi sio kesho, saa hizi. Watuambie jamani Simba kwapo wako nje na vingine tunavyo, na kingine sema jamani shilingi 10,000 tunataka kaka. Ila sina waomba, narudia tena. Viongozi wasijiuzuru mwaka huu, hawachelewi. Na wachelewi sababu wao tumehujumiwa, sio wao nini? Wakubali matokeo blaza. Sisi miaka minne. Miaka minne na tumeendelea kununua jezi mpaka leo. Miaka hii minne tumeendelea kununua jezi mpaka leo. Hakuna tumetangaza kuhujumiwa. Hatujatangaza si nani siku tuingiza choo cha kike, hakuna. Sisi tunafungwa hapa 4-4, turudi nyumbani. Bwana, huu ndio mpira tunasoma hii, unaiona hii? Daima mbele, nyuma mwiko. Sisi tunaenda mbele tu, nyuma turudi. Na miaka hii na wao wavumilivu. Huu mchezo unahitaji hasira. Mchezo unahitaji hasira, wao wavumilivu kama tulivyokuwa sisi. Miaka minne blaza, sio midogo blaza. Sisi tumelia blaza. Tumelalamika, tumetukana mitaani sisi blaza. Mitaani tumetukana mpaka sasa hivi. Mpaka leo tumekuja huku sisi, mpaka leo tunakuja huku. Mimi nimesomewa, unaona jinsi nilivyovaa hivi? Umeona blaza? Unaniangalia vizuri jinsi nilivyovaa. Box hadi box ya njano, sema siwezi kuonesha hapa, nipo katika media. Hadi boxer, mimi nimesomewa mtaani, mnakufa 4. Ishara kwa Mungu ndo anajua. Kaja hapa Azam atafuta mpira kwa tochi baba.
Sio kwa Yanga hii.
Rana Busale kwa upande wa Jangwani.
Ay, yaani starehe yake baba, acha. Acha.
Mwambie tu kiingilio kiongezeke.
Kiingilio na kiingilio kiongezeke. Kiingilio kiongezeke.
Kwa hiyo unadhani kima kiwe shilingi ngapi?
na chengine Na chengine kama kuna uwezekano TFF wawaruhusu mizikisha mechi za Yanga. Umu wekeketa mabaa mabaa nini umu mechi za Yanga malizo kisha tukapate burudani pate kugogogoga kidogo burudani. Tunawaomba lakini sio lazima. Maana tuna furaha kama hii ukusenge ndio tunakaa mbali. Tunakaa Mbagala kwa nyoka, kwa kwa nyoka biashara zishaisha. Bora tufungulie umumu.
Asante
pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana. Pamoja sana. Oe.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.